Радиостанция играет, и она не нравится, но тебе надо слушать. Вот такси ты едешь, таксист включил.
Hili ni kundi la watalii raia wa Ukraine wakiwa katika moja ya hoteli za kitalii zilizopo ukanda wa kaskazini wa kisiwa cha Unguja ambalo ni maarufu kwa watalii wanaotembelea mandhari za fukwe.
Сейчас посмотрим, что вон,
Kila mmoja yuko katika hali ya huzuni kutokana na mgogoro wa kivita unaoendelea nchini Ukraine. Wanatafakari kuhusu familia na wapendwa wao waliopo katika nchi hiyo. Watalii hawa wamekumbwa na masaibu ya kuishiwa na fedha pamoja na vibali vyao kumalizika, wasijue la kufanya. Licha ya wao kutamani kurudi nchini mwao ama katika nchi jirani, hakuna usafiri wa kuwafikisha katika maeneo hayo.
My name is Marina Pokhilenko. I am from Ukraine, Priluki, near Kiev. I am in Zanzibar now, and I want to go home because my children, the Russian people and the Russian occupation.
Jina langu naitwa Marina Pokhilenko, natokea Ukraine, Priluki, karibu na mji mkuu wa Kiev. Niko Zanzibar kwa sasa. Nataka kurudi nyumbani kwetu kwa sababu watoto wangu wako huko, Warusi wametuvamia nchi yetu.
We don't know war.
Nataka kurudi kwetu, tafadhali tusaidieni.
I want to come back home. Please help us, please.
Hi, my name is Maxim Panasenko. I am from Ukraine, from Kiev.
Habari, jina langu ni Maxim Panasenko, natokea Ukraine, mji wa Kiev.
As you know, in our country, 4 days start a war.
Kama ujuavyo, siku 4 zilizopita nchi yetu imekumbwa na vita na tupo katika hali ngumu.
We have a very bad situation, and I hope the whole world support us.
Nina matumaini dunia nzima itasimama na sisi.
I come to Zanzibar with my family, with my daughter, 2 years, and with my wife.
Nipo hapa na familia yangu, mke wangu na mwanangu wa miaka 2. Februari 25 nilitakiwa kuwa nimeondoka, lakini siwezi kuondoka tena, tumesalia hapa.
25 of February we must go home, but air in Ukraine is closed, and we must stay here.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Bilela Mohamed, tayari amekutana na baadhi ya watalii hao kutoka Ukraine na kueleza mikakati ya serikali ya Zanzibar katika namna ya kuwasaidia.
Na dunia yote inajua shida ambayo imetokezea, na kwa sababu walikuwa ni wageni wetu wamekuja kutembelea kisiwa chetu, mara tu baada ya kutokea, sisi kama wenye dhamana ya utalii na kama wenye dhamana wao, kwa kushirikiana na sekta mbalimbali ndani ya serikali na sekta binafsi, tukishirikiana na hoteli wenzetu wa uhamiaji, lakini na kushirikiana na balozi wao, kitu cha mwanzo tulitaka wa calm down, watulie ambapo wapo, kwa sababu walikuwa wako kwenye mahoteli ambayo yamepewa leseni kihalali, sio kama wamekuja katika maeneo ambayo ni illegal kabisa. Kwa tukataka hata kama siku ile ilikuwa ndio siku yake ya kuondoka, tuliwataka wenzetu wa hoteli hawa waende waendelee kuwapa huduma kama kawaida, lakini kwa sababu walikuwa wako kwenye kipindi kigumu na mpaka sasa wako kwenye kipindi kigumu, wameondoka nchini kwao wakijua wanakuja Zanzibar and then watarudi nyumbani wakikuta familia zao, wakikuta sisi, lakini they not sure. Kwa kitu cha mwanzo ambacho tulitaka kwao kukiwin kwao ni ile peace of mind ya hapa ambako wapo.
Svetlana Nikienko ni raia wa Ukraine ambaye anafanya kazi za kuhudumia watalii kwa miaka 6 visiwani Zanzibar. Yeye pamoja na wenzake wanaoishi hapa visiwani Zanzibar wanafanya jitihada kusaidia raia wenzao katika kipindi hiki kigumu.
First of all, we help them as we can. Myself, I accommodate some people in my the other Ukrainian resident, they do same.
La muhimu kuliko yote, tunasaidia kwa kile tulicho nacho ndani ya uwezo wetu. Binafsi nimewasaidia wakazi wa nyumbani kwangu na wapo wengine wamejitolea kama mimi.
How we also trying to find a charter flight now, because mostly all of these tourists, they want to back.
Kwa sasa tunachofanya ni kutafuta ndege ndogo kuwarudisha nyumbani kwao, hata kama kuna hali ngumu, wanataka kuungana na familia zao.
They want to back to Ukraine even in this hard time, because they miss them family, kids, parents.
Uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine sasa umeingia siku yake ya 5 na tayari kumeripotiwa vifo vya raia kadhaa. Mataifa ya kimataifa yamelaani na hatua hiyo. Maelfu ya raia wa Ukraine wameripotia kutorokea katika mataifa jirani kutafuta usalama.